Naam, uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Karibu katika sehemu ya Jahara, sehemu ambayo inatokana na kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele hichi kinakuletea mambo mbalimbali, kinawakaribisha wageni mbalimbali kuhusiana na siasa, uchumi pamoja na jamii kwa ujumla. Na leo tupo na mada inayosema umuhimu wa lugha ya alama. Mada hii imeletwa rasmi kutokana na huu ni mwezi wa 9 ambao unajulikana kama ni mwezi wa Deaf Awareness Month. Jina langu ni Baraka Kimwaga na leo nipo na mgeni Imani Zakaria. Huyu ni mkalimani wa lugha ya alama kutokea kampeni inayoitwa Lemachu, leta mabadiliko chanya kwa kila mmoja. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji Baraka, kama ambavyo umeeleza, kwa majina naitwa Imani Zakaria, ni mkufunzi na vile vile ni mkalimani wa lugha ya alama kutoka kwenye kampeni inayoitwa Lete Mabadiliko Chanya Ulipo, kampeni mpya kabisa ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii. Niko pale kama kuielimisha jamii ambayo ni viziwi, kuifahamu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kazi inazofanya katika jamii na kupinga ukatili ambao sasa umekithiri ndani ya jamii yetu. Kama tunavyofahamu, kwa upande wetu sisi wakalimani tunafikisha taarifa, tunapeleka elimu katika jamii kwa namna ya pekee kutumia lugha ya alama. Tunatamani elimu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii inayotolewa kuhusiana na ukatili iwafikie pia viziwi. Asante sana.
Asante sana. Kwa kuanza moja kwa moja, ni nini maana ya lugha ya alama mtu akisikia kwa mara ya kwanza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukizungumzia lugha ya alama ni dhana ambayo ni pana kidogo. Lakini tunapozungumzia lugha, kabla hatujaanza kuzungumzia lugha ya alama, lugha kama lugha hutumika kwa mawasiliano. Na tunapozungumzia lugha ya alama, niseme tu kuwa lugha ya alama ni mfumo wa mawasiliano wa maumbo, ni mfumo wa mawasiliano ambao hutumia mjongeo na maumbo mbalimbali ya mikono na uso katika kufikisha taarifa kwa hadhira iliyokusudiwa. Kwa hiyo lugha ya alama tunatumia mjongeo na maumbo mbalimbali ya mikono na uso katika kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Na hiyo ndiyo maana ya lugha ya alama.
Sawa, tukizungumzia suala la lugha ya alama tunamlenga moja kwa moja kiziwi. Je, tungependa kufahamu kiziwi ni nani?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Tunapozungumzia lugha ya alama, ni kweli kwamba tunamlenga kiziwi. Na tunapomzungumzia kiziwi, kiziwi ni mtu ambaye amepoteza uwezo wake wa kusikia. Kwa hiyo lugha hii humfanya au humrahisishia mawasiliano.
Sawa, nadhani mimi pamoja na wewe mtazamaji leo tumeweza kufahamu nini maana ya kiziwi. Hapo hapo kuna swali kidogo linajitokeza. Wengi tunachanganya kwamba je, tukimuaddress kama kiziwi au mtu asiyesikia, lipi neno sahihi la kumuaddress huyu mtu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba jamii imekuwa ikichanganya kati ya majina hayo mawili, kiziwi au bubu. Ni kweli kwamba kuna wengine wanamfahamu kiziwi na kumwita jina la bubu. Lakini bubu si jina la staha. Jina linalotakiwa kumwita huyu mtu ni kiziwi, kwa sababu wao huamini kwamba unaposema bubu ni kitu ambacho hakina uhai au hakiwezi kuongea. Kwa hiyo si jina la staha. Jina la staha ni kiziwi, na wanafurahia sana kuitwa viziwi.
Okay.
Ndio.
Sawa, tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu, ni nini umuhimu wa lugha ya alama kama wewe mkalimani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia umuhimu wa lugha ya alama, lugha ya alama ni ajira. Kwanza kabisa ni ajira. Ajira kwa namna gani? Unapofahamu lugha ya alama, Moja kwa moja inampa mkalimani fursa ya kupata pesa, kutengeneza pesa, kwa sababu unapopeleka ule ujumbe katika lugha ya alama, tayari ile ni fursa moja kwa moja kwa yule ambaye ni mkalimani. Na sio ajira pekee, lugha ya alama pia inatuwezesha kupata taarifa mbalimbali. Kupitia lugha ya alama, kiziwi anapata taarifa, anapata elimu, pia anapata fursa au anasikia fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii kupitia lugha ya alama. Kwa hiyo lugha ya alama pia inamfanya mtu aonekane kwamba huyu mtu anajali watu wenye ulemavu au anamjali kiziwi. Na sio ajira tu, kama ambavyo nimezungumza, elimu. Na lugha ya alama pia inaburudisha, wakati mwingine inaburudisha. Tumeshaona kuna jitihada nyingi ambazo zinafanyika, ikiwa ni pamoja na wakati mwingine nyimbo, wanaigiza, wanaimba. Kwa hiyo kupitia nyimbo, maigizo, vichekesho, tunaona ni namna gani lugha hii imeweza kuburudisha jamii au pia imeweza kumpa mtu mmoja au watu wengi vipato.
Asante sana. Je, ni sehemu zipi muhimu ambazo unadhani hizi zipewe vipaumbele kuwa na lugha ya alama? Kwa sababu tunaona watu wengi wanakwepa gharama. Je, ni kweli kwamba lugha ya alama wakalimani mna gharama sana?
Aha. Asante sana ndugu mtangazaji. Nipende tu kuelezea kwamba lugha ya alama ni lugha ya viziwi. Viziwi wanategemea lugha ya alama katika mawasiliano yao. Hivyo basi, jamii inapaswa tu kuifahamu kwamba lugha ya alama ni lugha ambayo ni ya lazima kwa kila mtu kuijifunza, na wasiogope gharama za mkalimani.
Okay.
Na sio tu gharama, lugha ya alama hutumika mashuleni, hutumika kwenye vyombo vya habari. Lugha ya alama pia hutumika mahospitalini. Lugha ya alama hutumika bungeni. Lugha ya alama hutumika kurahisisha mawasiliano popote pale ambapo mkalimani yupo. Basi tunaamini kwamba kiziwi atapata ujumbe au kile ambacho amekusudia kuwepo mahali pale.
Asante sana Imani Zakaria, mkalimani wa lugha ya alama kutoka Lemachu. Na twende moja kwa moja kwenye mwezi wa viziwi au Deaf Awareness Month. Imetokana na nini na inalenga nini hasa, na pia utuambie kauli mbiu yake.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo tumezungumza hapo awali kuhusiana na huu mwezi wa Septemba, Deaf Awareness Month. Maadhimisho ya mwezi wa viziwi hufanyika kila mwaka duniani kote, na maadhimisho haya yalianzia Italy, Rome 1951. Historia inatueleza hivyo. Hivyo basi, maadhimisho ya viziwi yana malengo gani kwa viziwi na jamii kwa ujumla? Kwanza kabisa, maadhimisho yale huweka jamii ya viziwi karibu.
Okay.
Wanafahamiana, wanaelimishana na pia vile vile wanapeana habari, fursa zilizopo za ajira na kadhalika. Hivyo basi, mwezi huu ni maalum kabisa kwa ajili ya viziwi, na ambapo yataenda kufanyika pale Shinyanga kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 28 ndo kilele chake. Hivyo basi tunaamini kwamba jamii wataungana na ndugu zetu viziwi katika maadhimisho hayo ya wiki ya viziwi ambapo yanaenda kufanyika siku zijazo.
Asante. Lakini hapa naona tuzo. Tuzo ya mwanamke wa nguvu imetokana Imani Zakaria Aweso, tuzo ya ustawi wa maendeleo ya jamii, uwezeshaji wa watu wenye ulemavu. Hongera sana. Inaonekana wewe ni mwanaharakati wa watu wenye ulemavu, hujaanzia tu kwenye ukalimani wa lugha ya alama. Je, baada ya kupokea hiyo tuzo, kama wengine wanakuwa baada ya kupokea tuzo basi tu wanakaa wanaachana kabisa na mambo ya harakati. Je, wewe una mpango gani ama umeshafanya vitu gani baada ya kupokea hiyo tuzo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tu ni washukuru waandaaji hawa ambao waliona kuna umuhimu wa kunipatia mimi tuzo ya mwanamke wa nguvu 2024, tuzo ya ustawi wa maendeleo ya jamii, uwezeshaji wa watu wenye ulemavu, baada ya kuona na kutambua mchango wangu katika kuielimisha jamii. Kwa kweli tuzo hii nimeipokea kutoka foundation inaitwa Joy Foundation wilaya ya Ilala, na hii ni baada ya kuona harakati zangu za nguvu kuwapambania watu wenye ulemavu katika kuwapa elimu na kutoa misaada mbalimbali. Kiusema ukweli, hii tuzo imenipa nguvu sana na sijabweteka kama ulivyosema. Hapa mbeleni nina vitu kadha wa kadha ambavyo ninaenda kuvifanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa mfano, tunapoelekea kwenye wiki hii ya viziwi duniani, kupitia benki ya NMB nimeandaa t-shirt kadhaa ambazo nitawapatia viziwi. Hizo t-shirt zitakuwa na ujumbe ambao umeandikwa ukatili haukubaliki. Kama ambavyo tunafahamu kwa sasa serikali inapambana sana na swala hili la ukatili kwenye jamii. Na namna moja ya kufikisha ujumbe nimeona niongee na NMB watu support t-shirt ambazo zimeandikwa kataa ukatili, zimeandikwa ukatili haukubaliki kwenye jamii yetu, na kampeni ambayo pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima anapambania jamii ielewe kwamba Tanzania bila ukatili ni jambo ambalo linawezekana kabisa.
Asante sana Imani Zakaria, hakika hiyo ni hatua kubwa sana. Mtazamaji wa Mlimani TV, huyo ni Imani Zakaria, mkalimani wa lugha ya alama kutokana na kampeni ya Lemachu. Naam, Imani Zakaria, ni changamoto gani ambazo mnazipata nyie wakalimani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Swali lako ni zuri sana. Nikiwa kama mkalimani, kwa kweli tunapata changamoto za kawaida ambazo zinatatulika, lakini changamoto kubwa sana ambayo tunapata ni bado kutokutambulika katika jamii. Watu bado hawajajua huduma yetu sana, hata unapojieleza kwa watu kwamba mimi ni mkalimani wa lugha ya alama, bado jamii haina mwamko kuhusiana na ukalimani wa lugha ya alama na una umuhimu gani. Na sio hivyo tu, pia changamoto nyingine ni jamii haijui lugha ya alama. Kwa hiyo niwaombe au niwasisitize jamani, lugha ya alama ni ya kila mtu, kama kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani kwamba tuungane, tuisupport, tuungane kwa pamoja, tuipambanie haki ya lugha ya alama. Lugha ya alama kwa kila mtu.
Asante sana. Lugha ya alama ni kwa kila mtu. Hakika na mimi naomba nipate nafasi ya upendeleo, unielekeze au unifundishe au unionyeshe namna ya kufanya alphabet au alafu baadaye utanielekeza jina langu kwa lugha ya alama. Hebu muonyeshe mtazamaji alphabet za lugha ya alama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabla sijaanza kuonesha alphabet,
Ndio.
nipende kuiambia jamii kwamba Lugha ya alama ni lugha ambayo ni rahisi sana. Kwa mfano sasa hivi nitaenda kutengeneza alfabeti za lugha ya alama, na ninaamini wewe mtangazaji pia, no, naamini wewe mtangazaji pia utaweza kutumia hizi alfabeti na kuandika jina lako.
Okay.
Asante sana. Alphabet kama mkono wangu unavyoonekana, A, B, C, D.
Okay.
Nafikiri hizo tu zinatosha.
Asante sana, hapo nimeshika tu A kwa kweli. A.
Hebu tu nionyeshe nione.
A. Ya, ni hiyo tu nimeshika. Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV, nikushukuru sana Imani Zakaria. Umeongelea mambo mengi kuhusiana na mwezi wa Deaf Awareness, umeongelea sana na umuhimu wa lugha ya alama. Sasa tumalizie kwa wito wako kwa jamii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa jamii ni kuiambia jamii tu kwamba tujifunze lugha ya alama, tujifunze lugha ya alama, kila mmoja ajifunze lugha ya alama sehemu alipo, kwa sababu hatujui ni lini haya matatizo yatatupata, na pia hatujui ni lini utakuwa na mtu kiziwi kwenye familia yako. Kwa hiyo pia sio tu kwenye familia, hata kwenye jamii. Hawa ndugu zetu viziwi wanapata changamoto nyingi sana katika mawasiliano. Hivyo ninaamini kila mmoja akijifunza lugha ya alama tutaweza kuwa support ndugu zetu viziwi waweze kutimiza ndoto zao.
Asante sana. Anamalizia kwa kusema hivyo, tujifunze lugha ya alama kila mtu ili aweze kusapoti jamii ya wenzetu wenye viziwi kutimiza ndoto zao. Nikushukuru sana mtazamaji wa Mlimani TV. Langu jina ni Baraka Kimwaga, nilikuwa na Imani Zakaria Aweso, mkalimani wa lugha ya alama. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, namaliza kwenye kipindi chetu cha Jahara. Asante na kwaheri.